Hatujafanikiwa kupata mtoto.
Ni kweli mganga, maana tunapata shida sana na tumezunguka sehemu nyingi bila mafanikio. Ndio maana tumekuja kwako tusaidie mganga.
Sawa, nimewasikia. Kwa sababu umefika, nitawasaidia, ila naomba mnisikilize kiumakini, na endapo ukinisikiliza vizuri, tiba yenu itaenda vizuri sana. Sawa?
Sawa mganga.
Sasa nawaomba sana, na hasa wewe ndo atakayebeba kila kitu. Masharti yangu wewe unatakiwa usimamie sana, lakini masharti hayo yanahusu wote wawili. Je, kabla kusikiliza masharti yangu, mtaweza masharti?
Ndio mganga, tuko nao.
Samahani kidogo. Panda juu. Masharti yangu, labda niseme kitu kimoja. Uliomuona haja kuona, na aliyokuona hujamuona.
Tunu, umekuja mpaka nyumbani kwangu.
He, babu, vipi uko ndani nije wapi? Haya, fanya haraka njoo. Fanya haraka.
Sasa mama, unajua kwa sababu mimi na mke nyumbani na mtoto. Unakuja mpaka nyumbani. Mke wangu akikuona utaniharibia ndoa, utaniharibia mama. Hebu sema sasa, unataka nini? Umenifuata mpaka nyumbani kwangu.
We, samahani, mimi habari za mke wako mimi hazinihusu. Hapa nimefuata maokoto baba, upo?
Sasa mpenzi wangu Tunu, unataka shilingi ngapi?
Lete hela. Lete hela. Usiniulize shilingi ngapi. Nachotaka mimi hela.
Mama. Hii ya mboga.
We,
Matumizi hapa. Nitampa nini mke wangu?
Usinizingue.
Nitampa nini mke wangu?
Hizo hela zote nachukua, usinizingue baba. Usinizingue kabisa. Hey.
Nilikuwa nimeweka akiba kidogo angalau familia yangu nayo wapate mafuta na mboga. Sasa nitampa nini mke wangu leo? Takula nini? Ilikuwa ni ya mboga mama. Kwa hiyo mama, hii tena mambo yetu yale.
Eh bwana, nitakwambia kwa mke wako.
Jamani, mpenzi utaniua wewe mtoto, utaniua. Watoto wadogo wadogo hawa ndio wananipa raha kabisa yani. Ya siwezi kumwacha. Si Tunu nampenda, yani nampenda Tunu. Ah, kaka kwenye moyo wangu sasa. Yaani kama nikitembea piga moyo tu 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 Tunu tu. Tunu tunamwaza. Ah, mtoto mkali sana yule. Da, amenikosha huyu. Nipo tayari. Yaani hata aseme laki nampa. Mtoto huyu. Eh, mke wangu.
Na usizime data na wakati simu yako kwa full charge. Ni vigumu kunielewa, ila utanielewa. Chozi langu mimi ndio tiba yenu nyinyi, ila sharti lake inabidi mzingatie. Saa hizi tunaenda kwenye tiba, nahitaji utulivu na kitu chochote kitachotokea mbele yenu sitaki mtu yeyote asituke. Sawa?
Sawa mganga.
Mama, umenielewa?
Ndio mganga, nimekuelewa.
Sawa.
Mbiaje? Msisituke. Hiyo ndio tiba yenu. Shika.